وسلامه على النبي الأمي المصطفى الأمين محمد القائل: إن الله لا يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وبعد، ndugu tuliohudhuria katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiongozwa na wazee wetu, viongozi wetu, imamu wa msikiti wa Manyema na mjumbe wa baraza la ulama, mwalimu wangu babu yangu Sheikh Hamid Ibn Sheikh Masudi khatibu wa Jongo, Sheikh wa mkoa huu mkwe wangu Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Umar Kawangwa El-Kasaji, lakini na mwenyeji wetu hapa Sheikh wa wilaya hii Sheikh Zailai Ibn Sheikh Hassan Bakari wa Mkoyogole, walimu zetu wote, lakini kipekee ndugu yangu sahibu wangu Ustadh Masudi, nilikuwa namwambia hapa ulipoanza tu ikanikumbusha siku tunamzika Sheikh Muhyiddin bin Ali wa Mkoyogole. Ndiyo siku pekee niliwahi kutoa machozi kwa sababu ya Qur'ani ikisomwa kwa mfumo wa tajwidi. Alisoma Ustadhi Adam, alisoma sura hii, tunamzika Sheikh Muhyiddin bin Ali, alisoma sura hii, Sura Al-Anfal, kana kwamba yule mzee siku alikuwa anaaga na kufa, alifanya balaa kubwa sana. Allah mrehemu mwalimu wetu, mzee wetu. Nimetumwa niseme kidogo na maneno yangu, kwa kuwa tupo katika kiwanja cha Qur'ani, kiwanja cha madrasa, na sisi walimu wa madrasa tupo. Kaka yangu Sheikh Abdallah yupo ananitazama. Niseme tu, Qur'ani haimtupi mtu. Qur'ani haimtupi mtu. Moja katika password kubwa sana za maisha ni Qur'ani, na kila yule ambaye anahisi katika maisha yake ana wapinzani wengi akimbilie kwenye Qur'ani. Qur'ani haimtupi mtu. Lakini pia ongezea, ikiwa kila anayehisi kwamba ana maadui wengi akimbilie kwenye Qur'ani, lakini pia tujue kila atakayeshikamana na Qur'ani lazima atapata maadui wengi. Chenyewe ni kitabu cha miujiza na mambo yake ni ya kimiujiza, na atakayeshika Qur'ani ataishi hivyo hivyo, hata kama hatakuwa na miujiza, bali hata karama atakuwa nazo. Jaa an-nabiyuna biayatin fansaramat wajitana bikitabin ghairi munsarim ayatuhu kullama tala al-mada jududun yuzayyinuhunna jamalu al-itqi wal-qidami. Amiru Shuara akimzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema duniani wametumwa mitume wengi kutoka kwa Allah kuja hapa, na waliokuja wameleta miujiza mbalimbali. Jaa an-nabiyuna biayatin, nini kilitokea? Fansarat, hatimaye miujiza walioleta ika expire. Mitume wote, ukimsikia mtu anakwambia anafanya wasiona waone, leo hizo habari zimekwisha. Kadi saramat, miujiza hiyo imekwisha.
Waliokufa wanafufuka, sijui wasiotembea wanatembea. Habari hizo zimekwisha. Jaa annabiyuna biayatin fansaramat. Ukiwa na hamu ya kupigwa ala barakatillah, habari hizo zimekwisha. Lakini wajitana bikitabin ghairi munsarimin, wewe Mtume Muhammad umetuletea kitabu cha ajabu, miujiza yake, utamu wake, raha yake, ladha yake, ghairu munsarimin, haita expire mpaka dunia inakwisha. Akisoma Qur'ani Ustadhi Masudi raha, tukimpa kari mwingine raha, na ikiwezekana wote wasome sura hiyo hiyo, ni raha juu ya raha. Kwa nini? Wajitana bikitabin ghairi munsarimin. Muujiza wa kitabu cha Qur'ani kamwe hautafifia, hautakufa, hauta expire. Moja katika utamu wa Qur'ani, ayatuhu kullama tala mada jududu. Aya za Qur'an kadiri miaka zama zinavyokwenda mbele, zikisomwa ndiyo kwanza zaonekana mpya, na hii imo hii. Yuzayyinuhunna jamalul itqi wal qidam. Pambo la Qur'an ni ule uzuri wa mpangilio wake, namna zilivyoachiwa, namna zinavyofanana. Ukisoma hii ukisoma nyingine, unaona zinakwenda tu. Walladiyati dhabaha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi unatoka ila fi Quraish ila fihim rihlata shitai, unaona zinavochenji. Hata wale waliojaribu kutengeneza Qur'ani yao utakuja kushtukia kwenye maana, lakini wanaiga kidogo. Mzee Musailama alitengeneza ya kwake, na alitengeneza baada ya kushuka inna atainaka, alileta suratul Jamali. Na wale wasiosoma Qur'ani, ikisoma vizuri, kimpata Ustadhi Farhani Rajab lazima atakupeleka rukuni tu, akitwanga hiyo inna a'tainaka al-jamahir fasalli lirabbika wajahir inna shani'aka huwal kafir. Akipiga mtu sababu wanajaribu jaribu katika ile husnu tansiq ya Qur'ani. Ayatuhu kullama tala al-mada jududun yuzayyinuhunna jamalu al-itqi wal qidami. All is God. Chakale ni dhahabu. Maisha ni magumu sana, uadui umekithiri sana, mapenzi ya kupendana Waislamu yamepotea. Twendeni jamani, tukaishi kwenye Qur'an. Hali ni mbaya, kama inafika wakati kuna potela watu lapiga vigeregere akifa Muislamu tena aliyesoma dini. Mabwana, tukimbilieni katika Qur'ani. Hali ni mbaya mno, hali ni mbaya mno. Kwa kinywa kipana mtu anathubutu kusema tuna furaha kubwa. Jana nilisema Idrisa, kwa nini usilie ndani ya moyo wako? Kwa hiyo imani yako kwamba kidogo kakosea kosea, kwamba ukalia nimemkosaje sikumweka katika mstari, kwamba umeshindwa kazi yako, ulizembea wewe na watu mfano wako, mpaka mmemwacha mtu huyu amekufa mahala siko, japokuwa ni Muislamu. Nyie mnashangilia. Subhanallah. Ndiyo maana wanasema tulipofika hakuna pepo ya wengi, kila mtu atafutia kwake. Ikiwa watu wanapeana taarifa, jamani kafa yule, mpaka wengine wanatajwa mana majina tena, mfano fulani naye akifa tusisherehekee. Inna lillahi. 29 Sad, 29 Sad. Allah anatutaka twendeni tukabarikiwa, sio kule tukabarikiwe na kitabu cha Qur'an, akisema kitabu anzalnahu ilaika mubarakun.
Kitabu ay hadha kitabun, ni habari ya mubtada, ambaye mubtada wake kaondoshwa hapo, unakadiria tu unaweka. Walaula alharfu wattaqdiru la'alima an-nahwa al-hamiru. Kitabun anzalnahu ilaika, hiki ni kitabu Qur'ani hiyo tumekuteremshia wewe Muhammad. Kitabu chenyewe mubarakun, kitabu kilichobarikiwa. Kwa hiyo anayetafuta baraka, moja ya password ya baraka akimbilie katika nini? Qur'ani, sio ukimbilie katika manhaji. Mungu kataka watu wakimbilie katika Qur'ani. Shika Qur'ani, sio manhaji salafi, sio manhaji nini, hakuna. Kitabun anzalnahu ilaika mubarak, hiki ni kitabu tumekiteremsha tena ni chenye kubarikiwa. Kazi yake sasa liyadabbaru ayati. Hatupo darasani, ingekuwa kesi kidogo kuijadili wao inarudi wapi na nyuma haijatajwa. Liyadabbaru, huyo wao dhamiri anarudi wapi? Kwenye kitabu, kwenye nini? Na wao ni wal jamaa, tuko darasani, achana na hizo habari. Liyadabbaru ayati, moja, ili watu waweze kusafirisha akili kwenye aya za Qur'ani. Unapoisoma aya, tulia, safirisha akili, unachukua somo gani? Innamal mu'minuna ikhwa, umechukua somo gani hapa? Waislamu wote ni nini? Ndugu. Muislamu wewe unayeshangilia kifo cha Muislamu mwingine, umezingatia Qur'ani? Qur'ani inasema innamal mu'minuna ikhwa liyadabbaru ayati. Lazima usafirishe akili. Mimi nafurahi vipi mwingine kutiwa jela? Liyadabbaru ayati. Mimi nafurahi vipi mwingine kufilisika? Liyadabbaru ayati. Hapo hakuwataja. Sikiliza ya mwisho la aya, waliyatadhakara ulul albab, na ili wachukue somo waonyeke wenye akili nzuri. Kama hukuonyeka na Qur'an, tafsiri yake nini? Kuna matatizo kwenye kichwa. Watakaochukua somo nani? Ulul albab, watu wenye akili nzuri. 29 Sadi. Hali ni ngumu, twendeni katika Qur'ani, twendeni katika Qur'ani, twendeni tukapatanishe watu, twendeni tukasaidie watu, twendeni tukaelimishe watu. Tutabarikiwa. Qur'ani na tutaka hapo. Kama kuna hadithi ya Mtume tutaelekezwa ndani ya nini? Ya Qur'ani. Kama kuna wanavyuoni tutaelekezwa na nini? Qur'ani ndio imetuambia tuwajue wanawachuoni, kwa sababu daraja yao si daraja yako. Duniyahum wa ukhrahum yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Mugira mugira, kila mtu anaingia ukiwa Muislamu, alafu akatajwa watu walladhina utul ilma darajat. Hazisemeki, Mungu hakutaja ngapi waliotunukiwa elimu katika hao Waislamu wananyanyuliwa daraja za juu zaidi. Leo mtu aliyekuwa na ilmu, Allah anasema anamnyanyua daraja ya juu Muislamu, wengine wanafurahia kafa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni waombe Waislamu, kwa wale walioumizwa na baadhi ya maneno, msijibu matusi. Kwa wale walioumizwa kwenye mitandao na baadhi ya kauli si nzuri, msijibu matusi. Ukishindwa kusema neno la dini, ni bora unyamaze, ndio Uislamu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan hana au liyasmut. Jana nilitoa mfano mbaya kidogo, wacha nirudie kwa wale ambao hawakuwepo. Kabla wa vijana hakuwepo jana. Nilisema kuna watu ukitaka kuishi nao vizuri, ishi nao kama wanawake. Usielewe vibaya. Inna tamthila la yastaghriq, kufananisha hakumalizi kila kitu. Kuna mtu ili uishi naye vizuri, ishi naye kama mwanamke. Kama jamani, msielewe vibaya. Nikafafanua Tafutia waji ushaba. Mkeo ikitokea umemkwaza akaanza kulalamika na kutoa maneno mabaya, ili yaishe haraka, wewe nyamaza, hataki kutukana, umia moyoni, cheka usoni. Mkeo utadumu naye. Atapiga kelele mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kesi imeisha, tutashika kiuno. Kwa hiyo mimi naongea toka muda ule unijibu na nina chizi au kule kunyamaza kwako yeye ataumia. Lakini wanasema na wewe unasema, mtakesha. Wewe unajibu na yeye anajibu, yeye anajibu na wewe unajibu. Shekhi, mtajibizana mpaka lini? Mweke kipande hiki tu, mimi na nyamaza, kama maneno ya Imamu Ash-Shafi. Imamu Shafi anasemaje? Yukhatibuni safihu bikulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan fa azidu ilma kamudin zadahu al-ihraqu tiba. Wananisemeza na kunitamkisha wasiojitambua, wenye matatizo ya kufikiri. Asafi, tunafanya kidogo tafsiri Lakini tukitaka kulitafuta safi maana yake kwa lugha tuseme taratibu, watu wa mbali wasisikie, zezeta. Wananisemeza kwa kila lugha zisizopendeza. Mimi Imam Shafi anasema fa akrahu an akuna lahu mujiba, najisikia vibaya mtu huyu kumjibu mie. Nikikaa kimya, yazidu safahatan fa azidu hilma, yeye ndo anazidi kuonekana hivyo zezeta, asijitambui. Fa azidu hilma, na mimi ndio kwanza watu wananiona nina busara na akili timamu. Akafunga Imam Shafi kwenye maneno haya kwa kipande ndio watu wa balagha wanaita tashbihu dhimni. Kama unabisha kaudi zada liihraqu tiba,
Mafanana tume.
kama mfano wa udi, ule udi kule kunukia kunaongezeka kwa kule kuungua kwake. Kadiri unavyozidi kuungua ndio unazidi kufanyaje? Na mara moja wanafunzi wake walimfuata, mzee, unasemwa semwa vibaya na watu, ndio kwanza wanachukukia, ndio kwanza marhala mabaya mfikia. Vipi mzee umenyamaza ujibu? Qalu sakatta, qultu lahum inna aljawaba libabi sharri miftahu.
طيب طيب
Mbona mzee unatukana umenyamaza hali ya kuwa unatukana? Akawaambia inna aljawaba libabi sharri miftahu. Wakati mwingine kujibujibu kwenye magomvi ndio kwanza unafungua mlango wa nini? Wa ugomvi.
طيب.
Babangu Rashid Hemedi bin Ali wa Mziwanda alikuwa ananiambia sana, mwanangu, moto na moto hauzimani, mwezi akiwa moto, wewe kuwa maji utafika. Kuwa mjinga leo uonekane mweledi wa kesho. Turudini katika Qur'an. Leo watu, nilisema pale katika kimsikiti chetu pale Mkuto leo Ijumaa, wakati watu wanawaita masufi, si wanasema ukisoma dua hii inatokea hivi, ukisoma mara ngapi inatokea hivi. Huu ni uzushi, haujathibiti katika aya wala Qur'ani. Nilisema pale msikitini kwetu leo Ijumaa, mbona hawamwiti Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen mzushi? Maneno yale aliyosema, ukiwa na mwanamke anachelewa kujifungua msomee idha zulzilati, kuna aya au hadithi inasema hivi? Mbona ambiwi mzushi? Soma idha zulzilati. Hatutaki kwenda huko, lakini sisi tu ndio nani? Mazushi. Turudini katika Qur'ani. Wakati tuliokuwa nao sasa, hakuna suluhu zaidi ya kurudi katika Qur'ani. Allah atakumiminia baraka. Watu watapambana na wewe, watakuona kadiri unapopambana na wewe ndio kwanza wanakusukuma. Nilisema siku moja pale kwa Sheikh Kumbi, inakuwa kama chura kumpiga teke, hujamkomoa unamuongezea mwendo. Na mtu akipiga kichwa mkuki haumizi mkuki, anaumia mwenyewe. Qur'ani, Bwana Mtume Muhammad alisema kuambia wafuasi wake, inna Allah la yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika, lazima uiongeze kwa sababu ya lamu hapo, Kadhi wa watoto inatosha, utoe wapi? Mjukuu wake kadhi mkuu, hela hiyo mpaka akaolewa baba, hela mchezo ni. Inna hadha, inna Allah, hakika Allah jalla subhana la yarfa'u bihadha alkitabi. Kimbilia kwenye Qur'ani. Hata kama unasoma sekula usiache Qur'ani. Msomi wa sekula yote aliyekuwa na Qur'ani, heshima yake na daraja yake tofauti na yule wa chukuchuku. Inna Allah, hakika ya Allah, la yarfa'u bihadha alkitabi, kwa hakika huwanyanyua kwa kutumia kitabu hiki aqwaman, baadhi ya jamii, wa yadau bihi akhari, na kwa kutumia Qur'ani kuna wengine anawaporomosha. Watu wamesoma Qur'ani hawaiheshimu Qur'ani. Anakuwa mtu anatembea kama mtu wa kawaida tu, kwa sababu kinywa chake kinawataka Waislamu wapendane, washirikiane. Yeye anaongoza kwa ni Muislamu mwenye kuwagawa watu, kuwagombanisha watu na kudhalilisha watu. Umesoma dini unakuwa kama muuza mapera. Qur'ani haikutoi mrithi, hubarikiwi.
Hamadi la ilaha illallah Hamadi ya surura subhana wa dhilila la ilaha illallah. Bado Hamadi ya surura.
Nikae chini, nikae chini kwa kuwaomba kaka zetu kina Sheikh Abdullah Isa, endeleeni kututengenezea vijana kwa kitabu cha Qur'ani pamoja na malezi. Hata wakisoma Qur'ani wabebe, waheshimu watu, wajali watu. Sheikh Ahmad Mchele kabla ya ilmu akishaibeba Qur'ani ajue kuna watu walijua Qur'ani kabla yake. Ukiona hata kwenye mchezo mwaka huu umechukua ubingwa, basi kuna wengine wachukua mwaka jana mwaka juzi. Ukiona umepata pesa leo, kuna wengine walipata mwaka jana mwaka juzi. Usione watu wote hawana hela ila wewe tu, ushamba. Na ukizijua hadithi usije ukadhani hakuna wengine walijua hadithi, kwamba wewe ndio wa kwanza kujua kullu bid'atin dalala. Kuna watu walijua siku nyingi, ushamba. Usije ukadhani man amila amalan laisa fihi amruna sijui nini fahuwa radu, ukadhani hiyo ndio imeshuka leo umeijua wewe. Kuna watu walijua siku nyingi. Acha ushamba, tuwaleeni watoto hivyo. Hata nyinyi wapiga dufu usije ukadhani besi hili wewe ndio mtu wa kwanza duniani kupiga. Kuna watu walipiga siku nyingi. Acha ushamba. Asalamu alaikum wa